Zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima ambao wanajishughulisha na kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi.
Ulipotazama ardhi ya nchi yako ukaigundua rutuba ya kustawisha mazao ya kushiba.
Ukasema twenzetu shamba, karahisisha upatikanaji wa pembejeo.
Ukaweka mazingira bora na uhuru wa kuuza mazao.
Ukatoa hata fedha za kununua mazao, kila kitu kiko sawa nao, tunapambana.
Sasa kilimo ni maisha kwa kila Mtanzania, tunajivunia. Na kilimo ni biashara, pesa tunajipatia, tunayakidhi pia. Kilimo ni uti wa mgongo, mama ukasema twenzetu shamba.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza. Oh.
Vijana njoni kwenye sekta ya kilimo. Tumejipanga kuwapatia mashamba na mashamba hayo yatakuwa na hati. Hati zitatoka kwa majina ya vijana watakaokuja, ai kwa makundi au mmoja mmoja, lakini tutatoa hati.
Mama umegawa pembejeo kwa wakulima wa tumbaku, korosho na pamba, tunayaona maendeleo na mikopo ya kilimo meishusha riba.
Duniani watu wanaongezeka na mahitaji ya chakula nayo yanaongezeka. Tanzania jawabu la dunia katika chakula, wizara imeboresha kupima afya ya udongo, umefanya kwa haki ya mkulima. Leo mafisa kilimo hawateseki tena mama.
Okay. Mama, umesema shamba ni dili, kilimo ni biashara, the future business, the food business. Ardhi ya Tanzania sasa nastawisha uchumi mama, umeupiga mwingi mama, kila mtu anakubali kwenye kilimo, ngera mama, kila mtu anakubali kwenye kilimo, ngera mama.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza. Oh.